Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kutuwezesha kukusanyika hapa ili kuzindua kitabu kuhusu ndoto iliyotimia, maisha ya Jaji Robert Habesh Kisanga. Ni siku ya furaha kubwa sana, ingawa leo tunasherehekea siku ambayo alituaga, lakini kwa kuangalia maisha yake leo ni siku ya furaha kwa sababu imetupa nafasi ya kuweza kusherehekea maisha ya kijana aliyezaliwa kwa jina la Robert, mtoto wa kiume wa Mtoure au Nyarinyo kutoka ukoo wa Kisanga, ambaye alipewa jina la utani Habesh. Sasa nijaribu kutafuta maana neno la utani Habesh, sikuona, lakini katika dictionary, online dictionary lina neno linaita Habesha. Habesha ni watu ambao wana mwelekeo kama walitokea nchi za Ethiopia na Eritrea. Sasa pengine alikuwa na huo mwonekano, ule urefu, ule weupe, pengine alionekana kama Mhabesh na akapewa hilo jina ambalo lilikuwa ni sehemu ya jina lake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kutujalia kumfahamu, kufanya naye kazi, kumsoma, kumwelewa, na ni jambo ambalo limetukutanisha sisi wote hapa, kwa sababu maisha yetu yaliweza kwa wakati mmoja au mwingine aidha kukutana naye au kusoma maandiko yake au hata kumwona kwa mbali, lakini tumeona ni vizuri wote tuwe pamoja hapa ili kusherekea hayo maisha ambayo yametugusa kwa njia mbalimbali. Na sina uhakika kama wengi wetu hapa tunaweza kumkumbuka Jaji Robert Kisanga na kumzungumzia kama mwenzako. Unajua kuna ile kawaida unamuona huyu ni mwenzangu, ninaweza kutaniana naye, ninaweza kumuita Habesh au Robert, lakini huyu wengi wetu hapa alikuwa ni mtu ambaye siye contemporary wetu, siye contemporary wetu. Na leo asubuhi wakati kabla ya kuja hapa, Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba alikumbushia kwamba yeye Jaji Kisanga alikuwa ni mwalimu wake. Sasa ukiangalia jina la Warioba alafu wakwambie Kisanga alikuwa ni mwalimu wake, kwa hiyo unaweza kuona umbali ambao sisi wengine tulionao hadi kufikia wadhifa wa marehemu Jaji Kisanga. Katika mahojiano ambayo Mheshimiwa Jaji Sindo Warioba alifanya, alihojiwa na Dr. Faustin Kiwelu, mkuu wa chuo, wakati wa matayarisho ya sherehe ya miaka 100 ya kuanzishwa kwa Mahakama Kuu, Jaji Warioba alisema alikumbuka kuwa alifundishwa kazi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Jaji Kisanga. Anasema yeye na Mheshimiwa Jaji Mkuu Samatta vile vile walitoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja, wakaenda kuanza kazi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na leo vile vile wakati kabla ya kuja hapa wakawa wanatueleza wakati huo wanasheria wote walikuwa wanasoma Uingereza, walikuwa ni mabarista. Sasa kila mtu alikuwa anasubiri hawa wahitimu wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kweli wanaelewa sheria au wameenda kusoma DS, Development Studies kule na wanakuja kujivika majoho ya wanasheria. Kwa hiyo walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana, na wao walifahamu kwamba kwa sababu walisoma katika chuo cha nyumbani, walijitahidi kufuata yale mafunzo ambayo walikuwa wakiyapata kutoka kwa wale waliowakuta huko. Kwa hiyo walimkuta Robert Habesh Kisanga na Yona Mwakasendo ambao wao walisomea Uingereza, ambapo ndio walipopata shahada ya sheria. Na Jaji Warioba darasa lake ni lile darasa la mwaka 1963 hadi 1966. Lilikuwa na Mzee Kanywanyi, Horace Kolimba, marehemu Horace Kolimba, Damian Lubuva na Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Samatta. Hilo ndio darasa lilitoka, na hilo darasa ndio lilifundishwa Namna sheria inavyofanya kazi na wakina Mwakasendo. Na alisema, hebu ni mnukuu katika mahojiano aliyofanya na Mheshimiwa Kiwelu, Mwakasendo alipata kuwa Deputy Attorney General, lakini Kisanga alikuwa Senior State Attorney. Na kwa kweli hawa wakati huo walikuwa ndio nguzo ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo walikuwa senior, lakini ilipoonekana kuna mahitaji ya kupata majaji wenye qualification, wengi walichukuliwa kutoka kwenye idara nyingine za serikali na zaidi walichukuliwa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo unaweza kuona wakati nchi yetu inapata uhuru haikuwa na manpower ya kutosha, ni namna gani mahakama ilivyoweza kujengwa na watu ambao walitoka katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ndio walikuwa majaji wa mwanzo mwanzo kabisa. Na ndio maana watu ambao tunasema ni contemporaries alipokuwa High Court, yani wenzake wa Jaji Kisanga, utakuta majina, kwa mfano Jaji Kisanga, ukiangalia High Court Just Digest za mwaka 1970 na mwaka 1971 unaweza kuwatambua ni nani walikuwa wenzake wa kina Jaji Kisanga. Utamwona Kisanga alikuwa kaimu jaji, Kwikima alikuwa kaimu jaji, Mzava alikuwa kaimu jaji, Elkindi alikuwa kaimu jaji, Jonathan alikuwa kaimu jaji mwaka.